Tuliweza kukamata mitungi ya gesi ya kampuni ya Lake Oil, mitungi ya gesi 118. Mtakumbuka kati ya petrol stations zilizoharibiwa kwa kuchomwa moto ni petrol station ni kituo cha kuuzia mafuta cha Lake Oil kiliathirika kwa ukubwa wake. Na katika tukio hilo waliiba zaidi ya kuchoma moto, walikuwa wameiba mpaka mitungi ya gesi na mali nyingine. Tuliweza kukamata mitungi hiyo kama nilivyotaja 118. Lakini katika kampuni ya mafuta ya Oryx na Mihan na penyewe tulikamata mitungi ya gesi. Lakini pia tuliweza kukamata magodoro 40 aina ya Super Banco na Tanfoam pamoja na jora 18 za vitambaa vya kushonea magodoro. Utakumbuka pia kwamba katika kiwanda cha magodoro cha Super Banco na Tanfoam, pamoja na uharibifu uliofanyika, pia wahalifu hao walipora mali mbalimbali yakiwepo magodoro ambayo kwenye msako wetu tuliweza kukamata baadhi ya magodoro hayo. Lakini pia tuliweza kukamata jora 18 za vitambaa vya kushonea magodoro. Lakini katika msako huo tuliweza kukamata difu moja ya gari, injini tatu za magari tofauti, gearbox moja ya gari. Magari haya yalichomwa moto katika matukio haya siku ya tarehe 29, na kwa sababu vurugu ziliendelea mpaka kesho yake, baadaye tuliweza kukamata wahalifu hao waliochoma moto. Magari hayo yakabaki scraper, walirudi kwenda kufungua engine na baadhi ya vifaa vya magari kwa ajili ya kwenda kuuza katika vyuma chakavu. Vitu hivyo tumeweza kuvikamata na watuhumiwa, na vingine vilikuwa vimetelekezwa kutokana na msako mkali uliokuwa ukiendelea. Lakini pia tumeweza kukamata ATM mashine mbili za taasisi za kifedha, ambavyo kama mnakumbuka kuna taasisi za kifedha ambazo watu hao walienda wakavunja na kuchukua zile ATM machines, na walichukua kwa lengo la kwenda kubomoa ili waweze kuiba fedha. Hata hivyo hawakufanikiwa. ATM machine hizo zimeweza kupatikana na kiasi cha fedha kilichokuwemo kimeweza kuhifadhiwa kwa mujibu wa taratibu. Lakini pia tuliweza kukamata matenki manne ya maji, tumeweza kukamata fire extinguisher 3, compressor moja na pipa 4 za kemikali za kutengeneza magodoro. Watu hawa pia waliiba mpaka kemikali za kutengeneza magodoro kutoka kwenye vile viwanda vilivyoharibiwa na vingine vilivyopata changamoto za kuibiwa mali zao. Tuliweza kukamata friji moja aina ya Von, lakini pia tuliweza kukamata kasiki mbili ambazo kasiki hizi zilipatikana zikiwa tayari zimevunjwa na kiasi cha fedha kimeibiwa, ndoo rangi mbili na makopo mawili, ndoo tupu za mafuta ya kula 130 na mabati 14. Mabati haya ni ya shule ya msingi iliyopo katika wilaya ya Ilemela ambayo wahalifu hawa waliamua kuwezua mpaka mabati kwa lengo la kwenda kuyauza. Hata hivyo, mabati haya yaliweza kupatikana kutokana na msako mkali iliyokuwa ikifanywa na jeshi la polisi kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, vitu hivi nilivyovitaja kwamba vilipatikana kutokana na misako vimehifadhiwa katika vituo vyetu vya polisi, huku uchunguzi kuhusiana na Vurugu, fujo na uporaji huo zikiendelea. Mali nyingine tulizikuta katika majumba ya watu, mali nyingine zilikutwa zimetelekezwa kutokana na msako mkali ulioendeshwa na jeshi la polisi. Kufuatia vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza limefanya jitihada kubwa ikishirikiana na mamlaka nyingine.